Ni matumaini yangu ni mzima wa afya, ewe mwanasimulizi Arena. Nikukaribisha kuungana nami kuendelea kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Pia kama bado hujasubscribe Simulizi Arena, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Na hii ni sehemu ya 9. Sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Shamila amepelekwa na mama yake kwenye chumba ambacho mpaka sasa hakuweza kukielewa. Ila ajabu, chumba kilikuwa kina giza totoro sana kiasi kwamba hakuweza hata kuona nini kilichopo mbele yake. Ila punde tu Bi Maimuna naye alimuona akiwa amesimama mbele yake huku akiwa yupo uchi wa mnyama kabisa. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Ilaaniwe Siku ya Valentine sehemu ya 9. Nilishangaa kuona Bi Maimuna na yeye yupo eneo lile, na sikujua na yeye amefikaje pale. Kibaya zaidi, alikuwa yupo uchi wa mnyama kabisa. Alivyotuona tu alitutaka na sisi tuvue nguo tuwe kama yeye. Uwe Mama Shamila, mbona mnabaki mnanishangaa hivyo? Kwani hamjui utaratibu? Aliuliza Bi Maimuna kwa sauti ya kufoka kidogo. Nikashangaa mama akinisogelea na kunitaka na mimi nivue nguo zangu. Ah mama, mi siwezi. Kama ndo kazi yenyewe ndo hii, basi mimi sitaki tena. Nilizungumza huku nikiwa najiamini kabisa. Ghafla nikaanza kusikia sauti kubwa ya kicheko. Bila kutarajia, nikashangaa kuona giza likizidi kutanda kwenye chumba kile kidogo, mpaka ikapelekea kutoona vizuri. Sauti za ajabu zikaanza kusikika kwenye chumba kile. Igwe mwali. Zilikuwa zikisikika kwa sauti za juu sana, mpaka nikawa sielewi wapi zinatoka. Lakini mama na yule mwanaume wa makamo walikuwa hawajashtuka hata kidogo, kama watu ambao wana uzoefu na yale mambo mle ndani. Moshi ukaanza kutanda kwenye chumba kile, na Bi Maimuna akatutaka wote tutulie kimya. Kisha akatoa kichupa kidogo chenye dawa na akatuamuru tukinywe, lakini mimi peke yangu ndo nilikuwa sijakinywa. Ndipo Bi Maimuna aliponisogelea huku akiwa amenishikia usinga na kunipiga nao kichwani, kisha nikajikuta nakubali kunywa ile dawa, na wote mle ndani walifurahi sana na kila nilichoweza kukifanya. O mwali, wote walicheka. Nikajikuta nakubali tu kila ninachoambiwa. Kisha tukaachwa mimi pamoja na yule mwanaume ambaye kwangu alikuwa ni mkubwa. Kisha tukaanza safari ya kuelekea kwake huko mjini. Tulianza safari usiku ule ule. Njia nzima nilikuwa kimya tu, maana nilikuwa sina cha kuongea zaidi ya kulaumu kwa nini wameamua kuniruhusu niende nikafanye kazi. Wakati nipo na yule mwanaume ambaye tulikuwa wote kimya, na yeye alikuwa yupo bize huku akinitazama kwa kuibia. Shamila aliweza kuniita. Abe, niliitika. Tushafika tayari, tushuke, aliongea yule kaka. La haula, sikuamini macho yangu, kwani tulikuwa tupo kwenye ufukwe wa bahari na hakukuwa na nyumba hata moja eneo lile. Sikuamini macho yangu kabisa. Mungu wangu, hapa ni wapi? Nilimuuliza yule kaka ambaye toka muda huo sikumfahamu ni nani. Twende. Alinishika mkono na kuniongoza mbele ya ufukwe ambapo mbele yake kulikuwa kuna maji. Huku tunaenda kufanya nini? Hapana, huko mimi siendi, nilimwambia kwa sauti ambayo fika sikufurahishwa kitendo kile. Nikashangaa kuona akichukua mkono wake na kuweka juu ya kichwa changu, na ghafla nikajikuta naongoza njia bila kupenda. Tukaingia ndani ya maji na kutembea juu ya maji yale, na hakuna aliyetuona, labda kutokana na giza la muda ule. Karibu Shamila, usiogope, jisikie huru kabisa, aliongea mwanaume yule. Tuliweza kuifikia nyumba ambayo ilikuwa kwenye maji, nyumba ambayo ilikuwa nzuri sana na ya kuvutia. Alinikaribisha mpaka ndani ya nyumba ile, ambapo ndani ilionekana kama nyumba za kawaida jinsi zilivyo. Nilikaa kwenye moja ya kiti mahala pale. Ghafla usingizi ukanichukua. Nikaota kuna mtu akinijia akiwa na mkia mrefu sana. Ghafla nikashtuka nikamwona yule mwanaume akiwa mbele yangu, huku akiwa anatabasamu na macho yake akitoa mwanga. Nilishtuka kutoka usingizini huku jasho likinitoka, na sikujua ndoto ile inamaanisha nini. Wakati nimekaa kitandani pale, mlango ulisukumwa. Nilishtuka baada ya kumuona mwanaume yule akija Nilipo huku akiwa uchi wa mnyama. Anataka kunifanya nini? Niliwaza ndani ya moyo wangu huku nikiwa najisogeza kurudi nyuma. Alisogea akanidaka mkono kisha akaniambia kuwa siku si nyingi nitakuwa mke wake. Kauli yake ilinivunja moyo kabisa. Kwa nini niwe mimi wakati mimi nilikuwa bado msichana mdogo? Nilishangaa kuona akinishika kichwa na ghafla nikajikuta na mimi natoa nguo zangu zote. Kisha tulibaki wote kama tulivyozaliwa. Ajabu sikuwa naona hata aibu hata kidogo, kwani nilijikuta nafurahi kubaki vile. Yule mwanaume wa makamo alinisogelea na kunishika mkono, kisha akanitaka twende nje huku tukiwa uchi wa mnyama. Ah, mbona nje kuna maji? Nilishtuka. Usiogope, si huku, hizi ndo njia zetu, sawa? Aliongea yule mwanaume ambaye alijitambulisha mwanzo kama Nicholas. Akachukua tena mkono wake na kushika kichwa changu, na mimi bila uoga nikajikuta naongoza ile njia kwenye maji. Tukafika chini kabisa kwenye maji, tukakutana kuna watu wakiwa na furaha, wanaimba na kucheza. Ajabu walikuwa na mkia. Waliponiona wote wakaacha kuimba na kubaki kuniangalia, huku wakiinamisha vichwa vyao chini. O mwali, karibu, aliongea mmoja wa viumbe wale ambaye alionekana ndio mkuu wa eneo lile. Nikukumbushe tu, mimi mpaka muda huo nilikuwa sielewi chochote kile. Nilikuwa sijui kwa nini nipo hapo. Yule mwanaume alinisihi niende pale mbele kwa mkuu wao, akanipe baraka za kuwa mwali mtarajiwa. Jisikie huru kuwa hapa, sawa, aliongea mtu yule wa ajabu ambaye alikuwa ni binadamu, sema kasoro yake tu yeye nyuma na mkia. Sawa, lakini sielewi kwa nini mimi nipo hapa, nilimuuliza swali. Ha ha ha, kwa maana hiyo hujui chochote? Aliongea yule mtu kwa sauti ya hasira huku akinitazama kwa macho yake ya kutoa mwanga. Ndiyo, sifahamu, nilimjibu kwa sauti ya chini na uoga ndani yake. Itwe, aliongea kwa sauti ya juu yule mtu, kisha watu wote eneo lile wakapiga magoti chini kama ishara ya kumheshimu kiongozi wao. Shamila, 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 ilisikika sauti ya mtu ikiniita. Ajabu, mimi nilikuwa simuoni aliyeniita. Nikiwa nipo pale nikashangaa, nisijue nini cha kufanya. Nikashangaa kuona mabakuli ya nyama yakiletwa mbele yangu. Kula Shamila, usiogope, leo ni siku yako. Ah, leo ni siku yangu kivipi? Mbona sielewi mimi? Nilimuuliza. Yule mkuu wa wale watu wa ajabu alimfuata yule mwanaume niliyekuja naye na kumtaka anishike mkono tuongozane hadi kwenye jumba kubwa la kwenye maji mle. Alinishika mkono na kuingiza hadi kwenye moja wapo ya chumba mle ndani. Tuliweza kuingia, kisha lile bakuli la nyama lililetwa kule. Kiukweli zile nyama zilinishinda kula, kwani zilikuwa zinatoa harufu na sikujua zilikuwa ni nyama za nini. Cha kushangaza, yule mwanaume alikuwa akizila kama hana akili nzuri. Hivi kaka Nicholas, umewezaje kuishi humu na hawa watu ingali wewe ni binadamu? Nilimuuliza swali. Ha, ni stori ndefu Shami, ila utajua tu. Na wewe pia huku ni kwenu, alinieleza. Kwetu? Kwetu kivipi? Nilimuuliza. Hivi unajua kwa nini baba yako huwa hawapatani sasa hivi na yule mama yako? Aliniuliza. Sijajua kwa nini. Kwa kweli, ila muda mwingi huwa analia tu. Ni kwa sababu wewe ni wa huku, hivyo anaogopa kukupoteza. Hebu nieleze vizuri, mbona sijakuelewa? Na umejuaje kuwa baba yangu huwa hawapatani na mama yangu? Nilimuuliza. Tarehe 14 mwezi wa pili miaka 10 iliyopita kuna sherehe ilifanyika. Ilikuwa ni sherehe ya wapendanao kama ilivyokuwa huko duniani kwa binadamu wa kawaida. Huku kila ifikapo sherehe hiyo huwa tunawekewa sherehe na wapenzi kushiriki tendo la ndoa hadharani. Endapo ukashiriki tendo la ndoa na kiumbe cha jamii nyingine, basi adhabu yako ni kifo. Aliongea yule mwanaume afahamikaye kwa jina la Nicholas. Ops. Nilishusha pumzi na kuendelea kumsikiliza. Kuna mwanadada aliweza kushiriki tendo na binadamu, ila kuweza kujulikana kwa wakati huo mpaka palipojifungua mtoto wa kawaida na sio asili ya huku. Ajabu, hata hivyo, alikuja kujifungua tarehe ambayo alishiriki tendo hilo. Ikawa gumzo sana kwenye mji huu wa bahari. Alipoona amevunja sheria, akaamua amtoroshe mtoto yule kwa baba yake ambaye alikuwa kawaida tu kwa binadamu siku hiyo hiyo. Na mkuu wa himaya hii alikasirika kufahamu jambo hilo. Alipanga kumuua yule mwanamke, na usiku wa siku hiyo yule mwanamke alivyorejea kumtorosha yule mtoto aliuawa. Alinieleza yule mwanaume, lakini wakati wote huo macho yangu yalijawa na machozi, kwani anayemzungumzia ndio mimi mwenyewe. Nilikuwa nikilia sana, kwani toka nikuwe sikuwahi kuambiwa haya yote. Kwa maana hiyo baba yangu alinificha siku zote hizo. Nilijiuliza, Maana nilikuwa nilizaliwa mwezi wa pili lakini tarehe 14. Ndio maana baba ile siku alinipa karatasi yenye tarehe yangu na akashindwa hata kuniambia ukweli. Shamila, usilie, alinibembeleza yule mwanaume na kunitaka nivumilie kuwa yatapita tu. Na vipi kuhusu Bibi Maimuna? Ni nani? Mbona naye huwa simuelewi? Nilimuuliza. Hahaha. Badala ya kunijibu, nikashangaa kuona akicheka. Na ghafla nikashangaa kuona kuna mtu anaingia tulipo. La haula, sikuamini macho yangu kile nilichokiona. Kwani aliingia Bi Maimuna mle ndani. Hakika nilishtuka sana. Kwani naye pia alikuwa anao mkia. Usiogope Shamila, najua unajiuliza kwa nini nina mkia na wakati hujawahi kuuona. Kiukweli mkia ninao siku zote, isipokuwa binadamu kama nyinyi sio rahisi kuuona, aliongea yule Bi Maimuna. Ah, kwa maana hiyo na wewe ni mmoja wapo huko? Nilimuuliza. Ndiyo, alinijibu kisha akatutaka tumfate. Mama yupo wapi? Nilimuuliza. Unataka ujue yupo wapi? Alizungumza. Kisha akatoa mkono wake na kunionyesha. Mimi sikuamini macho yangu baada ya kuona mama pamoja na baba na mwalimu wangu Deus wakiwa wanateseka sana, wakiwa wamefungiwa kwenye chumba kimoja cha pale nyumbani. Nilitaka kusema jambo lakini akanizuia, kisha akatusihi tuzidi kumfuata mpaka tukafikia kwenye mlango mkubwa eneo lile. Akausukuma na ukafunguka. Tukaongoza hadi sehemu alipo huyo mkuu wao na kututaka wote tukae chini na wote tukatii. Kazi nzuri sana Bi Maimuna umefanya. Unataka kutudhulumu damu yetu, aliongea yule mkuu wao pale. Hakika alikuwa anatisha sana licha ya kuwa na umbo la binadamu, lakini mkia wake na sura yake vilitisha. Shamila, kuanzia leo utakuwa ni mwana himaya sawa? Najua ushaelezwa kila kitu, alizungumza yule mtu. Ah, siwezi mimi, itakuwaje sasa kuhusu wazazi wangu? Hata kama lakini nahitaji niishi na wazazi wangu, niliweza kuzungumza. Ghafla nikashangaa kusikia sauti za ajabu eneo lile na giza likatanda. Nikaona nabebwa juu juu na nisijue wapi napelekwa. Nilidondoshwa kama mzigo na pembeni yangu kulikuwa na Bi Maimuna na yule mwanaume. Shamila, hapa inabidi ukubali kuolewa na huyu mwanaume, sawa? Maana sasa wewe makazi yako ni huku tu, aliongea Bi Maimuna kwa akinikazia macho, huku akiwa anamaanisha si macho. Nilibaki nikishangaa tu, maana nilikuwa bado mdogo, hivyo nilihitaji kwenda shule kwanza. Kwa nini unanifanyia hivi? Bora nisingezaliwa na ilaani siku ya wapendanao, maana imenisababisha mpaka sasa niishi kwa mashaka, nilijisemea kwenye moyo wangu. Nikiwa nipo pale chini, yule mwanaume alinifuata na kunisogelea na kuniambia kuwa anahitaji anioe na wala hatojali udogo wa umri wangu, yeye kwake ni sawa tu. Hakika nilikuwa nalia sana, niliona ndoto zangu zinaenda kupotea. Nakumbuka ilikuwa ni siku nyingine tena, watu wakiwa wamekusanyika eneo lile. Watu wale walikuwa wanatisha kiasi chake, licha ya kuwa na umbo kama la binadamu, lakini walikuwa wanatisha kwa kweli. Alikuja yule mkuu wao pale na kunitaka nijifunge ngozi ya chui kiunoni na kwenye sehemu za kifua changu. Kisha akampa na yule mwanaume ambaye jina lake anajulikana kama Nicholas, naye akavaa kama mimi. Kelele za shangwe zilisikika zikitoka eneo lile. Kila mtu eneo lile alionekana kufurahia tukio lile, kasoro mimi tu. Kumbe na Bi Maimuna ni mfuasi wa himaya hii ya ajabu. Sasa kwa nini alikuwa anakuja pale nyumbani, ana undugu gani na yule mama? Nilibaki nikijiuliza maswali ambayo sikujua nani angenijibu. Alisogea Bi Maimuna na kunitaka nimsogelee yule mwanaume, yani tukae kwa ukaribu zaidi. Ila kiukweli huyu mwanaume nilikuwa namuonea aibu, kwani alikuwa ni mkubwa sana kwangu. Inatakiwa sasa Nicholas uvutie usichana wa mwili wetu Shamila, aliongea yule mkuu, na wote wakaibuka na vigelegele vya shangwe. Nikashangaa kuona yule mwanaume akinisogelea huku akivua nguo zake na kutaka kuniingilia. Ghafla wingu likatanda eneo lile, kila mtu akawa anashangaa tukio lile. Maana nikashangaa kuona jina langu linaitwa Shamila, Shamila. Nikaanza kuhisi kizunguzungu kilichopelekea mpaka nikadondoka chini. Nilidondoka chini na sikujua nini kiliendelea tena mahala pale. Nikaja kupata fahamu nikiwa nipo nyumbani kwetu, huku nikiwa nimezungukwa na watu pembeni, akiwa baba pamoja na mama. Nisamee mwanangu Shamila kwa yale yote niliyokufanyia, alizungumza mama. Muda wote huo sikujua nini kilikuwa kinaendelea, maana nilikuwa sielewi kabisa nimefikaje pale. Hapa nipo wapi? Nikajikuta nauliza swali. Upo kanisani binti, hakika Mungu anakupenda sana, alizungumza mtu yule. Bila shaka alikuwa ni mchungaji jinsi ya muonekano wake wa nje. Nimefikaje hapa? Nikajikuta nauliza tena swali jingine mfululizo. Mwanangu Shamila, alikuja baba kunikumbatia huku akilia na machozi ya uchungu, ambapo alifanya na mimi nilie. Kwa nini hukuniambia ukweli baba? Nilijikuta naanza kulia tena.
Huu si wakati wa kulia, ni wakati wa kumrudia Mungu wenu na mjikabidhi kwake, maana yeye ndio muweza wa yote siku zote, aliongea mchungaji yule. Na wote tukajikuta machozi yanatutoka na kuweza kukumbatiana kwa furaha, na wote tukasameana kabisa. Kisha mama akanieleza kuwa kwa sasa nitarudi tena shule na yote yale tuyasahau, kwani hata yeye alikuwa hajielewi kabisa aliyokuwa anafanya, kama vile alikuwa anatumiwa na watu wabaya. Toka siku hiyo tukaamua kuanza maisha yetu upya, na mwalimu wangu Deus alikuwa mzima kabisa, kwani alichukuliwa na watu wabaya na kufanywa msukule, na mama yangu alikuwa anatumiwa tu. Na sasa tukaamua tuokoke, tumrudie Mungu na tusahau yote ya nyuma na tuweze tugange yajao. Na nilibahatika kwenda tena shule kusoma, na Mungu akanijalia nikafaulu vyema na kwenda sekondari. Na sasa maisha yetu yanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu na Bi Maimuna hajarudi tena kwenye maisha yetu. Na natumaini tutakuwa tumejifunza kitu ndani ya simulizi hii ya Ilaaniwe Siku ya Valentine. Hakika tujifunze kumtegemea Mungu, maana yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Usisahau kutoa comment na like hapa hapa Simulizi Arena. Tukutane kwenye simulizi zijazo. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Bye bye, asante.